Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema ili tuzidi kujifunza, na Mungu ameniongoza ili tuzidi kujifunza namna ya kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Na kama tunavyojua, sauti ya Mungu inaweza itokee kwenye ndoto, kwenye maono au kwenye sauti. Kuna watu wanaota ndoto, kuna watu wanaona maono, kuna watu wanasikiliza sauti ya Mungu. Sasa namna tofauti jinsi Mungu anavyoongea, mwanadamu asipoelewa sauti ya Mungu, ina maana hataweza kupata matokeo ya Mungu. Na kama tunavyojua, mtu asikudanganye, kila ndoto unayoiona inatoka kwa Mungu. Inapotoka kwa Mungu, inaletwa kupitia kwenye nafsi yako. Baada ya kuletwa kwenye roho yako, ina maana inachukuliwa kwenye nafsi. Baada ya kuchukuliwa kwenye nafsi, ndipo sasa unaweza kuikumbuka ndoto au kuisahau ndoto. Kwa shetani anaweza kudiri na nafsi yako ili akusahaulishe ndoto. Lakini ukiwa vizuri kiroho, ina maana ndoto yako huwezi ukaisahau. Na baada ile ndoto kutoka kwenye nafsi, ndio inaweza kuja kwenye mwili na matokeo ya kimwili yatokee. Ndio maana unaweza uote kwamba umeuawa au umeota una ugonjwa fulani, na baada ya muda ule ugonjwa uje, kama hutoweza kuzuia ile ajenda ya shetani ambayo Mungu ameamua kuonesha kupitia roho yako, lakini ikabebwa kwenye nafsi. Maana kwenye nafsi huwa kuna vitu vitatu: kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Sasa lazima tujue kila ndoto zinatoka kwa Mungu na ndoto zote ni za Mungu, kwa sababu ndoto zinaweza zioneshe baraka za Mungu alizokuandalia, au Mungu amekuita wewe kuwa nani, au ndoto zinazoonesha shetani anataka kukufanyia nini, yani kuweka wazi ajenda za shetani. Kwa sababu huwezi ukasema ndoto imetoka kwa shetani alafu shetani ajifitini mwenyewe. Shetani anaweza akawa anataka akuue alafu ajioneshe kwamba anataka kuua. Hapana. Shetani kama anataka kuua, ina maana Mungu atakuonesha kwamba kuna adui fulani anataka kuua. Kwa hiyo ili ujilinde, ili uombe, ili umtegemee Mungu, au ufanye jambo fulani. Tunaona Yusufu alipoambiwa na Mungu kwamba Herode anataka kumuua mtoto, walienda Misri. Kwa hiyo ndoto mbaya zote unazoziona si mbaya za kukuangamiza, bali ni Mungu anataka uombe, umtafute, umtegemee ili aweze kukuokoa kutoka kwenye hiyo mitego ya shetani inayofuatilia maisha yako. Sasa ndoto hizi ukiziona, jua wewe utakuwa tajiri mkubwa. Na haya yanayokufundisha ni mambo ambayo ni ya msingi. Kuna maandiko matakatifu yanaeleza, lakini pia ni sauti ya Mungu aliye hai. Ndoto ya kwanza, unaota kila wakati mvua inanyesha ndotoni. Mvua kunyesha ni mvua ya baraka. Maandiko yanasema nitawanyeshea mvua ya baraka. Lakini ndoto ya pili, unapoota unaomba. Kuomba ina maana ni kuvuta uwepo wa Mungu, ni kuwasiliana na mbingu, lakini pia ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini ndoto ni maombi ya mwanadamu kwenda kwa Mungu. Sasa ndotoni unapoona unaomba, ina maana roho yako imejaa neema ya Mungu, ina maana uko vizuri kiroho. Ina maana maandiko anasema, soma kitabu cha Mathayo 7:7, anakwambia omba upate, tafuta uone, bisha ufunguliwe. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini soma kile kitabu cha Isaya 65:24 anakwambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Lakini ndoto ya tatu ni unapoota unawasaidia watu wengine ndotoni. Tunaona Mungu anasema mimi ni baba wa yatima na mume wa wajane, lakini pia yule anayejitoa ndiye atakayebarikiwa. Maandiko anasema the hand that gives always receive, mikono inayotoa ndio inayopokea. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu watoe. Unapokuwa ni mtu wa kusaidia au wa kutoa au wa kuhelp au kusaidia watu wengine, na Mungu atakuzidisha. Ndio maana akakwambia kwamba kile ukipandacho ndicho unachovuna. Lakini kitu cha nne ni pale unapoona unahesabu fedha nyingi ndotoni. Kuhesabu fedha ndotoni ina maana ni Mungu ameachilia neema ya kuzidishwa Neema ya kupokea fedha, neema ya kubarikiwa. Ina maana fedha ni baraka. Maandiko yanasema kwamba pesa ni jawabu la mambo yote, kusoma kwenye kitabu cha Mithali. Kwa hiyo unapoona unahesabu fedha, ina maana jua Mungu ataweza kuleta kipato kizuri tu kwenye kile kitu unachokifanya. Huenda ni biashara, huenda ni kazi, huenda ni huduma au chochote kile. Lakini ndoto ya tano, unapoona unakamata samaki. Tuchukulie mfano mzuri, kipindi kile wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu alipowajia akawauliza, ndugu zangu, rafiki zangu, mna kitoweo? Wakasema hakuna. Akasema twika nyavu zenu kilindini. Wakatwika, wakavua samaki wengi, na samaki walikuwa 150, wala nyavu zao hazikukatika, kwa wakaweza kupata matokeo ambayo walikuwa hawategemei. Lakini pia tunaona wanafunzi wa Yesu wengi walikuwa wavuvi, na pia ilikuwa ni ishara kubwa ya kupokea matokeo. Tunaona kwenye kitabu kitakatifu, tunaona Yesu anamwagiza Petro, nenda ukavue samaki alafu ukatoe shekeli kwenye mdomo wa samaki, na tunaona anapata matokeo, analipa kodi. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie, unapoanza kuona unakamata samaki ndotoni, ina maana Mungu atakuinua zaidi. Ndio maana akamwambia Petro kwamba sasa hamtokuwa wavuvi tena wa samaki, bali mtaanza kuvua watu. Sita ni pale unapoota unanunua gari, nyumba au ardhi. Ina maana ni ishara ya utajiri, ni Mungu atakubariki. Lakini saba, unapoona unakusanya matunda au unaokota matunda ndotoni au unashangaa shamba lako limestawi sana, hayo yote ni aina ya ndoto. Au unavuna sana kwenye shamba lako, labda ni maharage, ni mahindi, ni vitu kama hivyo. Ina maana hiyo yote ni ishara ya kwamba Mungu atakubariki, atakuzidisha, ataleta matunda mengi kwenye kile kitu unachokifanya. Huenda ni biashara, huenda ni kazi, huenda ni huduma. Lakini nane, unapoona mbingu zimefunguka. Kama ulishawahi kuota mbingu zimefunguka, basi jua ni Mungu anakuonesha kwamba atakubariki, atafungua mbingu kwa ajili yako na kukufanikisha. Mbingu zilipofunguka, malaika wakapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mbingu ilipofunguka, malaika wakaja wakaanza kumhudumia. Kwa malaika ni viumbe au ni roho zinazotumwa na Mungu ili kuwahudumia watakatifu. Kwa hiyo ukiona mbingu imefunguka, jua kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho, kuna malaika, kuna baraka zote za mwanadamu zinatoka mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kila kitu kishukacho chema kinatoka kwa Baba. Lakini kitu cha tisa ni unapoona unamshinda adui au unamshinda mchawi au unamshinda shetani. Ukiona ndotoni umemwangusha na umemuua adui aliyetaka kukuangusha, au umemshinda adui au mchawi au mganga, jua Mungu atakushindia. Huenda ilikuwepo vita inazuia uchumi wako, biashara zako, kazi yako, au huenda ni maroho ya ukoo. Umeona mamizimu unayateketeza, misukule unaiteketeza, mambo machafu ya giza, maroho machafu unayateketeza ndotoni, basi jua Mungu atakushindia na kukufanikisha. Ndoto ya mwisho ni unapoona unavaa nguo mpya ndotoni. Nguo mpya ni ishara ya ushindi. Maandiko yanasema nitawavisha nguo mpya, vazi jeupe, vazi refu. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3, pale tunapoona watakaoshinda, wengine watavalishwa mavazi meupe, lakini pia tunaona kwenye kitabu tunaona Joshua kuhani akivalishwa vazi zuri na malaika wakimsogelea na akiwa karibu na Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke, usijione umechoka au usijione mnyonge. Unapoota ndoto hizi, jua Mungu yuko upande wako, atakufanikisha sana, atakubariki sana, atakuinua sana. Unachohitaji ni usiogope, alafu usijione hali unayopitia kwa sasa ukahisi sasa ndo solution ya maisha yako. Hapana. Bila kujali unapitia magumu mangapi, Mungu anaweza kukubariki ndani ya siku moja. Ayubu aliweza kupata utajiri mara mbili zaidi ya ule wa kwanza ndani ya muda mfupi. Kwa Mungu anapombariki mwanadamu au anapoamua kumbariki mwanadamu, alafu yule mwanadamu akawa hana hofu, hana mashaka na ana imani, ndugu, anaweza kupata matokeo makubwa. Usiogope, mwamini Mungu. Mungu atakufanya nyota na mtu mkuu. I love you. God bless you in Jesus' name. Amen. Shalom.